Kwa samani. Yaani wewe ndio mtaalamu unatakiwa utushauri sisi. Wewe kumbe ndio mpotoshaji mkubwa wa matumizi mabaya ya serikali. Hizo hela zingeenda kufanyia shughuli nyingine. Kwa nini nani serikali nani mwajiri sikuchukulia hatua? Kuna sababu zote za msingi. Umepotosha hapa na wapi kwingine? Leo ndio siku ya kuungama ili tujue tunakusamea tukusamee. Ni jengo mangapi ambayo umetupotosha ambayo hayako uhalisia?
Ni hapa tu kwa sababu hapa mimi BOQ hii iliyokuwa imeandaliwa kwa kuombea fedha sikuiandaa mimi, QS ndo aliiandaa kwa ajili ya kuombea fedha. Baada ya
Iko wapi? Kiosi iko wapi? Hiyo kiosi iko wapi? QS.
Kiosi yuko wapi aliyeandaa afisa utumishi?
Aliandaa hiyo.
Wewe umeandaa BOQ ipi?
hii revised, baada ya kugundua kwamba ile ya kwanza ilikuwa na mapungufu na quantity kubwa, kwa nikaiandaa hii ambayo ndo ina kokoto 540 kwa mchanga 100.
Sasa kumbe uliandaa vizuri. Sasa kwa nini kwenye vifaa kuagiza 540?
Ile ya kwanza nilivyokuwa nimeomba ile ya kwanza kabisa.
Hiyo ya kuombea hela, sio ya kuombea vifaa.
Ndio.
Umeombewa hela, umeletewa hela. Sasa kwenye kununua vifaa si ulitakiwa ununue ile ya BOQ halisia? Wewe si ndio mhandisi? Ili jengo unalionaje? Mimi ndo wewe jengo hili unalionaje? Uone kama jengo fupi. Eh? Tizama pale mlango hata venti unaweka wapi?
Lakini kulingana na mchoro kuanzia pale chini mpaka pale pana 250.
Mchoro kachorana. Sio umesema ndio umefanya revise nani? Mchoro kachorana.
Architect.
Eh. Kwa hiyo si ndio kushauri? Mimi sio mhandisi, nasema jengo ni fupi. Kwa hiyo wewe kabla, kwa sababu anaona kisingeharibika, baada ya bimu kufungwa hapo, ingefungwa pale kwenye ile tofali ya pili. Jengo ni fupi. Kwamba ningefika wewe kabla ya hapa hii msingepiga, mngevunja yote hii. Mfunge bimu nyingine pale afu ndio muende. Ili jengo tunajenga kwanza la biashara, si ndio? Unafikiri biashara, yani mtu anataka akisema anakuja kupumzika, sema rest house. Mtu anataka kuje kupumzika. Sehemu anataka kuja kupumzika iwe nzuri mtu kuliko nyumbani kwake. Anakuja kwenye sehemu ya kupumzika ambayo yani umeme ukikatika feni hamna, joto tupu, nani atakuja? Yaani mtu apange chumba alafu analala nje anajipepea. Hapa unaweza kufanya marekebisho vipi? Unaweza kufumua hiyo kenti yote afu kupandisha. Tena ni jengo bora, ungesema jengo la kutolea huduma. Unazungumza jengo la biashara, uangalie kwanza marketing ikoje. Hebu ukienda pale tunapokulaga wapi pale? Sami. Iko hivi, urefu wake vyumba vyake. Wewe unajenga unasema hapa wamesema mita 2.5. Aliyechora alama ni iko Dodoma. Tena saa nyingine akasoma Ulaya, anajua kila sehemu kuna baridi. Nyinyi ndio nataka mtusaidie, nyinyi ndio wapotoshaji, hata msaada wenyewe unakuwa haupo. Kwa nini sasa tusikuchukulie hatua? Kuna mapungufu mengine yote humu kabla sijakagua. Hela zetu za kokoto zilizozidisha na mchanga zitarudi lini? Kwa sababu sio swala usema nitarudisha taratibu. Tunahitaji hizo hela lini tunaweza kupata?
TT tusaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kugundulika hii changamoto, ofisi ya mkurugenzi ilichukua jitihada za kumwandikia
Mm-hmm.
barua yule supplier kwamba material yaliyoagizwa hayatahitajika tena, hivyo arejeshe kiasi cha pesa.
Aliyegundua ni nani?
Katika ripoti Mheshimiwa ya mkaguzi wa ndani.
Kwa hiyo bila mkaguzi wa ndani nyinyi mlikuwa hamjui kama nani. Yaani wewe ingekuwa sio mkaguzi wa ndani kuja hapa, wewe ulikuwa hujui kama material hayo ilikuwa hayahitajiki. Mhandisi.
Tulishakuwa tumefanya revised, ndio maana kuna BOQ ile ambayo ilikuwa ya
Haya mapungufu ni baada ya sisi kumwambia mkaguzi wa ndani aje kukagua hapa atulizishi na hii kazi. Ndio ametuambia kwamba kuna material hayahitajiki. Tunakuuliza wewe mhandisi ambao ndio unatakiwa tushauri katika upande huo na ndio ule ushauri kununuliwa, ulikuwa hukuona kabla kwamba haya nani material hayahitajiki mpaka aje mkaguzi wa ndani? Hiyo nani hiyo hela tunaipata lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Leo ameweza kubenki nusu ya hii hela inayodaiwa milioni 24.
Inadaiwa shilingi ngapi? Mwanzo tulisema 50 na ngapi?
24,590,000.
42. Leo mnapunguza 20 na ngapi? Kwa kutokana na ripoti ya mkaguzi wa ndani ni 42. 24 imekujaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nielezee kidogo, mwenyekiti ataongezea nitapoacha mapungufu. Wakati mkaguzi anafanya ukaguzi ilikuwa ni mwezi Machi. Kwa hiyo wakati jengo lilikuwa bado ndio katika stage za mwanzo za ujenzi. Kwa hiyo mzabuni alikuwa anaendelea kuleta vile vifaa kidogo kidogo. Kwa hiyo baada ya hii hoja kutokea, wakaandaa majibu kwa ajili ya kufanya verification kupitia zile stores ledger walizokuwa wanapokelea mzigo na rekodi za mzabuni. Kwa hiyo ndipo kiasi kilichofikiwa kwamba hakijawasilishwa cha hiyo thamani ya shilingi milioni 24.
Aliyekuwa anapokea vifaa hapa ni nani?
Ipo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya mapokezi ambayo ina wajumbe wa halmashauri na mtu wa nje.
Ipi iko wapi?
Lakini aliyekuwa anapokea mara ya kwanza alikuwa hakika akajifungua. Kwa hiyo mimi nimekuja baadaye wakati vifaa tayari vimeshapokelewa. Kwa hiyo nipo naendelea sasa hivi kupokea vinavyokuja sasa hivi, lakini kule mwanzo sikupokea.
Kwa hiyo kama kumepokea hewa hajulikani nani kapokea hewa.
Yupo aliyekuwa anapokea mwanzoni ambaye ameenda maternity.
Kwa sababu hizo kamati za mapokezi tumegundua sehemu nyingi kwamba zinapokea hewa. Na kwenye miradi hii halmashauri hatuji. Na mnazidisha kusudi kuonekana kama yani vifaa vimekuja nyingi, tipu za mchanga na hiyo ambayo vibaki, ili kutudanganya tuone sema jamaa wanatumia vizuri mpaka vitu vimebaki. Kumbe mmeleta vingine havikuja kabisa. Sasa ndio maana hatukubaliani na hilo. Kama ilishagundulika milioni 42, sisi tutaka milioni 42 zirudi. Kwa sababu tangu wakati huo, tangu alipokuja mkaguzi wa ndani hoja, aligundua kwamba vifaa vilivyokuja tangu huo mwezi wa tatu ni vingi kuliko mahitaji. Sasa vinapunguaje tena? Nimeeleweka? Kwa ripoti ya mkaguzi wa ndani alikagua vifaa alivyovikuta wakati huo ni vingi kuliko vinavyohitajika. Sasa vinapunguaje kutoka milioni 42 kuja 24?
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwanja huu ni mdogo, tulimsimamisha yule asiendelee kuleta vifaa kwa sababu vilikuwa mpaka kule, mawe yalikuwa mpaka kule, ikaonekana tunapojenga jengo lingine liko kule nyuma, ikaonekana tutatumia gharama kubwa sana kutoa kule kuja hivi.
Sawa.
Kwa hiyo tukatengeneza barabara hii, ndipo vifaa vikawa vinapita hivi, kuna jengo lingine kule nyuma. Ndivyo ambavyo wakati mkaguzi wa ndani anakuja ilikuwa bado havijaingia huku, kwa hiyo vilikuja vikaongezeka kwa kupitia barabara hii, kwa sababu huku tuliona tukiendelea kuweka tutakwenda mpaka kule. Sasa kumbe tumsimamishe kwanza ili tumalize, awe anapitisha
Hizo hela zetu milioni 20 na ngapi hizo? Wakati hizo kwanza zije 24, afu tutafutana hizo zingine 17 zilizobaki. Hizo 24 zinarudi lini zote?
Baada ya kufanya banking leo amesema ameleta barua tena ofisi ya mkurugenzi kufanya commitment ya kukamilisha hiki kiasi ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja.
Ndio mheshimiwa.
Kwani hela zetu si anazo? Tumempa, tumeambiwa ni maelezo gani?
Wakati wa majadiliano na kamati alionyesha kwamba alikuwa anafanya miradi mingine, katika ile miradi mingine walikuwa bado hawajamwandalia malipo. Akaona kwamba nguvu yeye nayo imepungua. Ni kweli anazo, anakiri kwamba hizi pesa ninazo, lakini kwa sababu kuna miradi mingine bado sijalipwa, nilikuwa naomba hii nyingine wakinisogezea nikilipa ili niweze kumaliza hili deni.
Kwa amekubaliana naye. Tarehe ngapi hiyo baada ya wiki moja itakuwa iko tayari?
Baada ya tarehe ya leo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Yaani kwanza hapa tukubaliane. Bajeti ilikuwa shilingi ngapi?
milioni 600, milioni 400.
Kujenga nini? 400.
Naam.
Hii kwanza haya marekebisho ya urefu mnarekebisha vipi? Mhandisi, huu urefu yani. Si nimekuuliza wewe umeshaenda Sami au hoteli yoyote hapa. Ulishaona kuna hoteli fupi kiasi hichi? Si unakuta milango mirefu na mpaka na venti. Sasa ndio kabla hatujapoteza hasara kubwa. Hii tunaenda na ushindani. Hapa mnarekebisha vipi?
Upo mchoro, tutaangalia namna ya kurekebisha.
Swala sio mchoro, swala tunataka twende mchoro ulikuwa urekebishe wewe. Sisi tunakwambia kwamba unatakiwa ujenge kitu cha biashara kulingana na soko lina wateja wanataka nini. Wateja hawataki nyumba fupi kuingia. Ndio maana ukienda hoteli zote, guest zote ni ndefu. Mtaufanyaje huo? Una majibu mhandisi? Una majibu?
Nakuuliza, unaurekebisha vipi? Au ukapumzika alafu utakuja kutuambia? Ukapumzike. Mkurugenzi, hili jengo hili nsije nikasikia mmechukua hela tena za mapato ya ndani, hela za wananchi, eti kuja kumalizia hili jengo kusema hazitoshi. Na nimesema tangu juzi ni marufuku kuchukua mapato ya ndani, fedha za mapato ya ndani ya miradi ya maendeleo kumalizia kwenye miradi ya kimkakati zilizoletewa fedha na serikali kuu. Hilo linatusababisha tusitekeleze miradi ya kibajeti iliyopitishwa na bunge, iliyopitishwa na serikali katika bajeti, kwa sababu hela zote za mapato ya ndani ya miradi ya maendeleo inaenda kumalizia miradi ambayo imeletewa fedha kwa sababu ya matumizi mabaya, kwa sababu ya vifaa hewa. Sasa ni marufuku mkoa mzima. Kama hela haitoshi, sijui kuna hospitali imekuja hela haitoshi, kituo cha afya hela haitoshi, zahanati, tutaomba tena TAMISEMI kwamba mlichotuletea haitoshi, ili na sisi tutekeleze mapato na miradi yetu iliyopitishwa kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo hili liishe kwa hela hizo milioni 400 iliyopangiwa. Kwa hiyo kama kuna hewa ziliingizwa, mzitafute hizo hewa mfukoni wapi, zije hapa zimalize. Yaani wewe mhandisi, kulia hakutokusaidia. Nataka kwamba kama ni mhandisi, wewe kazi yako kutushauri, utushauri hapa kwamba hili jengo litakuwaje refu. Sawa? Nyi mafundi msimame mpaka mpate ushauri kwanza, hao wahandisi wakae watuambie jengo litakuwaje refu. Hatuwezi kuja kupoteza hela hapa, alafu wateja tutakuwa tunatafuta mtu azima anakuja kupaki gari akalale kwenye hoteli nyingine. Haitawezekana. Ni bora tu tuingie gharama ndogo hapa turekebishe, lakini tuendane na soko linataka nini. Hii nyumba tunategemea kwamba hii guest house ikae miaka 20, 30, 40 ijayo. Na nyinyi wenyewe mmesema kwamba mlishaikosea tangu chini, kwa sababu mmesema hapa kuna maji. Maana yake huu ukuta ulikuwa unatakiwa mrefu zaidi ili kukimbia hayo maji. Tena unasema mwenyekiti, hapa tumekuta changamoto kweli kweli maji. Nyinyi hapa si mlikuwa mnafanya kazi hapa hapa? Hamjui hapa panajaa maji. Sasa tumefikia hapa, lazima tuliongeze urefu. Kama mhandisi mpaka ukaangalie, tembelea hoteli zingine zote, angalia zilivyojengwa, alafu ndio uje.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.